Poa.
Uko poa wewe?
Niko poa kabisa.
Okay, fine. Leo hii ni birthday yako, umetimiza miaka mingapi? Tuambie.
Miaka yangu 20 something, 20, 24, nipo hapa katikati. Sio mkubwa sana, sio mdogo sana.
Kwa nini sasa unaficha miaka yako jamani?
No, miaka ni private kidogo, sio unajua?
Kwa nini? Mbona mastaa wengine kutoka nje huwa wanawekaga wazi miaka yao? Kwa nini Bongo inakuwa kama ni desturi fulani, imekuwa ni kama fashion hivi kwa mastaa kuficha umri wao? Shida inakuwa ni nini? Unakosa madeals au unakosa nini? Au mnarogana?
No. Binafsi kutajaga umri wangu naonaga it's very issue kwa sababu ninapokuwa nataja umri wangu watu wanakuwa wananijaji kutokana na umri wangu. Like labda Rest na miaka, I mean, yeah, na miaka fulani, mbona mtoto mdogo anafanya vitu vikubwa? Ukitaja umri wako kama ni mkubwa, mbona mtu mkubwa labda anafanya vitu ambavyo havina akili? Kwa hiyo at least unamweka mtu akiwa kwenye maswali kwamba huyu mtoto ana miaka mingapi au inakuwaje? So at least inasaidia, lakini umri mtu akishaujua anakuwa anakuzungumzia like, ana miaka, yani it's not okay to me.
Unajivunia nini?
Yani ile kukujadili like it's either issue za kazi au tu katika maisha ya kawaida. Unaweza ukaa katika umri mdogo lakini unapitia mambo makubwa, mtu akashindwa kuelewa umri wako na vitu hivyo vikubwa una overcome vipi. Kwa hiyo unamwacha mtu akiwa na maswali, unafanya vitu vikubwa vizuri vya ajabu and all stuff.
Okay, sawa. Unajivunia nini katika miaka yako yote hii?
Namshukuru Mungu, najivunia vitu vingi. Kwa asilimia 60 au 70 nimefikia malengo yangu. Siku ya leo naisherehekea birthday kwa siku zote. Yaani siku yangu ya leo ni tofauti na siku zote ambazo nimefanya birthday. Namshukuru sana Mungu.
Maneno ya nyuma ya pazia, ilikuwaje mrembo akaanza kumwaga chozi wakati akisikiliza wimbo wa RayVanny birthday? Jamani,
No, ule wimbo ni mzuri, nimeusikiliza vizuri, lakini pia happiness. Yeah, nimetoa machozi kwa sababu ya furaha. Ni mengi ambayo nimeyapitia kwenye umri wangu, namshukuru Mungu. So ni furaha.
sema ilikuwa selection yako yule wimbo eh? Nasikia ulipeleka jina kwa DJ, piga wimbo huu wa birthday, usipige mwingine wowote.
Amenichagulia DJ jamani.
Na kama haitoshi pia nimeona mpaka lyrics, maneno yote kayashika. Anaimba.
Mpaka maneno yote umeyashika,
RayVanny ni msanii ambaye namkubali, nyimbo zake nazipenda, nazisikiliza. Kukariri kusema kweli, yani sio nyimbo moja, nyimbo nyingi nimezishika, anaimba sana. Na album zake nyingi na nyimbo zake nyingi sana kwenye simu yangu.
ila hisia zilikukamata pale wimbo wake ulivyosikia.
No, nimefikiria tu vitu vyangu na umri wangu na maisha yangu. Happiness. It's all about happiness.
Uliwishi awepo hapa pia?
Yani niliishi hivyo, amekwama kwa sababu za zilizo nje ya uwezo wake.
Wow, kumbe mnawasiliana vizuri yeye na kujua ratiba zote.
No, he's a good friend to me, so nimefanya naye kazi, amenisupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo niliona ni heshima pia kumkaribisha hata kama singeweza kufika. Nadhani nitakuwa nimemheshimisha na atakuwa ameona pia mimi nimemkumbuka kwamba huyu mtu ameweza kunikumbuka na kunialika, basi ametambua thamani yangu kwake.
Wanakuambia wenyewe chini ya kapeti, RayVanny ameshiriki kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba siku hii muhimu ya DOLLY anapendeza, anafurahi, anakunywa na marafiki na kila kitu. Yeye akiwa huko Dubai anakuangalia tu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, yeye ndo kila kitu, na ndio maana ameweza kutuma timu yake imekuja hapa. Jamani, hao watu wanakusingizia wewe,
Hayo mambo mnayoongea kuhusika kutokuhusika, nyinyi mna uhakika gani lakini?
wanakusingizia. Sasa ndo tuambie sasa,
Hapana, hivyo ni vitu private, either amehusika au hajahusika. Swala la kuhusika kwenye birthday, wanaweza kuwa wamehusika wengi hata ukiachana na RayVanny.
ila amehusika,
Sijui kama kahusika.
hajachangia chochote
Sijui kama kachangia chochote.
jamani, kweli? Mbona timu kubwa ya RayVanny nimeiona hapa, yani mob yote ya Next Level imefika hapa leo.
Timu ya Next Level kufika sio issue kubwa. Nimefanya nao kazi vizuri, ni watu wangu wa karibu na waheshimu. Kwa hiyo nimewapa heshima pia kuwakaribisha kwenye birthday. Nashukuru wote wamefika and I'm happy for that.
Mbona wengine hawajafika?
Kina nani?
Master wengine ambao umefanya nao kazi before hata hawa Next Level Music.
Watu wanakwama kwa sababu zao za msingi. Sio utakavyomwalika mtu labda hiyo siku anaweza kaa hana timetable, anaweza kaa na timetable nyingine ambazo ni the best kuliko timetable yangu mimi. So mtu anakupa excuse then unamuelewa tu kibinadamu.
Okay.
Yeah.
Kama RayVanny leo angekuwa hapa, nini kingetokea?
Ningefurahi kumuona. Ningefurahi sana kumuona, ila sidhani kama kuna cha ajabu ambacho kingetokea zaidi ya happiness.
Najua sasa hivi atakuwa atatazama of course hizi interview na nini. Nadhani neno gani special ungeweza kumwambia kwenye siku yako hii ya kuzaliwa?
I thank him for everything. Na wishes zake nimezipokea kwa mikono miwili. Yeah.
Umezipokea wishes za maneno au za vitendo au vitu?
Ina maana una sita sita, ni wazi kwamba umegusika na hili swali.
Amna, unanifurahisha sasa.
Ni wishi gani hiyo ambayo upo nayo na hutoisahau? Hii ni birthday yako kubwa sana kuwahi kutokea kwa mujibu wa maneno yako, lakini sikusingizia hata neno moja. Zawadi gani kubwa ambayo umeipokea leo kutoka kwa rafiki yako, business partner wako RayVanny?
Nimepokea zawadi nyingi, zawadi nzuri.
Kutoka kwa RayVanny.
Nimepokea zawadi kutoka kwa watu wengi.
Kwa RayVanny vipi, umepokea zawadi gani?
Nimepokea zawadi na wishes pia. Kama mdogo wake, kama mtu wake wa karibu na kama mtu ambaye nimefanya naye kazi.
Hakuna kitu chochote ambacho huwezi ukakipoteza ambacho amekutumia?
Siku zote maneno huwa yanaishi. Kwa hiyo maneno aliyoniambia, ushauri alioniambia na wishes alizonipa zitadumu. Ya, vitu vipo na vinapotea, lakini maneno yatadumu.
Bwana Chris, uko tayari kuwa shuhuda ya maneno haya ambayo ameyatamka bidada Dos?
Nipo kaka, nipo kaka.
Na mbele
So DOLLY, kuna kitu kingine ambacho nadhani inawezekana maybe unaogopa ukiongea na watu wanajiuliza sana, au sio? Kwa sababu alikuuliza mwanzoni hapa mastaa wengi sana umefanya nao kazi, lakini RayVanny amekuwa kwenye midomo yako, lakini plus mmekuwa mnaitana sasa hivi King and Queen, vitu kama hivyo, au sio? Haitoshi akakupost pia Instagram, ni vitu ambavyo tuliona. Sio? Nataka kufahamu kutoka kwako, unataka mashabiki wabaki na picha gani kwenye vichwa vyao kuhusiana na wewe na RayVanny?
Ninachotaka kuambia mashabiki waelewe kwamba RayVanny si mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. RayVanny ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, tunaheshimiana, tunasapotiana na tunaweza tukaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi hata hiyo kazi ya Tekero. Kwa hiyo akiendelea kuweka picha tofauti itakuwa itawapa stress tu, lakini hamna ukweli wowote.
Sema watu ni kama wanakuataki vile kwenye mitandao. Wanasema we binti kutoka Dodoma unataka kutuharibia mahusiano yetu. Watu tulijua tumemrudisha kutoka kwa alipopotea, uhamishoni alipopotea, tumemrudisha kwenye himaya yetu, tulee mtoto, alafu unaingilia kati.
Hayo mimi siyafahamu kwa kweli.
Unajisikiaje kuonekana kwamba umempora tena tonge FAHYMA?
Sasa hayo unaongea wewe, hayana ukweli wowote.
Maneno ya watu lakini.
Kwa watu ambao wanahisi kama wewe ni mbadala wa FAHYMA, kwanza unajua mmefanana na FAHYMA, inafahamika hiyo. Watu wanadhani maybe ndo replacement ya FAHYMA baada ya kutoka kwa PAULA, RayVanny kaja kutulia hapa.
Kwa nini wahisi kwamba mimi ni replacement? Hamna evidence yoyote.
Mambo ya social media, si mnaitana sasa hivi King and Queen.
King and Queen ni jina, it's like boys and girls. So aliamua kuniita queen, nikamuita king.
Unawajibu nini watu wa hivi ambao wanadhani wewe ni replacement?
Mimi sio replacement. Lifestyle ya RayVanny naiheshimu na relationship status yake, na mimi ananiheshimu na maisha yangu na relationship status yangu.
Unamfollow FAHYMA?
Yani nimemfollow.
Vitu gani unapenda kwa FAHYMA?
Anavovaa.
Ana?
Anavovaa.
Okay.
Anavaa vizuri, napenda. Yeah.
Siku mkutana face to face unadhani mtazungumza nini wewe na FAHYMA?
Sidhani kama itakuwa rahisi kuzungumza, ila nadhani nitafurahi kumuona kwa mbali, you know, stuff. Kumfuata mtu mimi nakuwaga ni mzito kidogo.
Kwa nini?
Lakini ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kumuona na shughuli nyingine zitaendelea. Otherwise tumekutana kwenye moment ambayo itahusu kazi moja. Itabidi muongee, mjadiliane sasa hapo, itabidi muongee na maisha mengine yaendelee.
Chris, mbona hujamuuliza kuhusu kukutana na PAULA?
Bwana nenda huko. Uliyemzidi uzuri tunasema. PAULA. Wanadhani mkikutana kwa sababu kwa picha iliyojengeka wanadhani maybe anakuchukia na nini. Do you think ikitokea event moja mmekutana nini kitatokea?
PAULA hapaswi kunichukia kwa sababu sijawahi kuongea kitu kibaya sana, ila yale ni maswali tu ya kuniuliza like DOLLY wewe na fulani inakuaje. So najibu kwa kujiamini, yani najibu kutokana na vile ambavyo nahisi mimi ni majibu perfect kwangu. Kwa hiyo in case imetokea tumeongea, basi tutaongea. Sisi ni watoto wa kike, tupo kwenye industry moja, maisha ya social media. Yeah, I know that.
Okay, la mwisho hili. Hebu jamani, watu wameshika kamera, tuonesheni jamani alichokivaa DOLLY. Mbona hivyo?
Turn around, turn around, funguka.
Acha watu waone. Milioni ngapi vile?
Pesa ya kawaida sana.
Pesa ya kawaida shilingi ngapi?
Sitaki attention sana kuhusu price ambayo nimetumia, ila nimetumia pesa tu ya kawaida. Affordable price kwa mtu ambaye anaweza kutumia kwenda kwenye shughuli.
Basi sawa, tunashukuru.
Thank you.
Sema nimeona wajumbe wengi sana kutoka Next Level.
Nawapenda, ni ndugu zangu.